Bismillahi rahmani rahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, siku ya leo haina kifani ndani yake. Kufuata la haki, Mwenyezi Mungu ametupenda, ametupa hidayati hii kubwa sana Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kutuwezesha sisi kupata Tunduru hii jengo la yatima. Ni jambo la kufurahisha. Hatukutegemea kama Tunduru itakuja kuwa na jengo zuri la yatima kama hili. Umri wangu ni miaka 70 mwenzenu, lakini sijawahi kupata kuona jengo zuri kama hili. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupatia kitu hiki. Vile vile tumshukuru mwenyekiti wetu wa Khidmatul-Ummah Arif Tanzania ambaye anajitahidi sana katika kujitolea masuala ya jamii. Tukiwemo na sisi watu wa Tunduru tumenufaika. Hakuna tusichopata, tumepata jengo la yatima, tumepata msikiti, tumepata nyumba za walimu. Lakini haya yote jitihada za mwenyekiti wetu Arif Tanzania. Amejitahidi kutafuta huku na huku mpaka tumeweza kufanikisha. Leo hii tunajivunia jengo hili ambalo halina mfanowe Tanzania. Sijapata kuona jengo lililojengwa vizuri kama hili la hapa. Kwa hiyo ni jitihada zake. Wanaosema ya kwamba Arifu hafai waone mifano hii. Mtu asiyefaa aweze akatengeneza kitu kizuri kama hiki alafu akampa mwenzie badala ya kunufaika yeye mwenyewe. Anafanya kwa ajili ya waumini wa Tanzania, kwa ajili ya Watanzania pia wote kwa ujumla. Kituo cha yatima hakina dini, anapokelewa mtoto yoyote anaingia, lakini ili mradi afuate masharti ya kituo kilivyo. Panapendeza jamani, sio siri. Na hawa wenzetu wametoka wapi mbali, wanachangia kitu ambacho yani, kwanza ukiangalia Tanzania ni nchi ndogo sana, iko mkiani mwa dunia, lakini leo wanaweza kutoka huko mbali kuja huku kote kutukumbuka watu wanyonge kama sisi wenye hali ndogo na kutuchangia michango mikubwa mikubwa kama hii. Kwa kweli na wao Mwenyezi Mungu awaangaze, awaongoze, awanusuru mabalaa, awazidishie kheri, waweze kuongezeka, tupate zaidi ya hapa. Bado tuna shida sisi, shida ya njaa, shida ya misikiti kuongezeka, shida ya madrasa kuongezeka, shida ya walemavu kupata baskeli. Kuna wengine wanakuja hapa na mikongojo hawana baskeli, lakini tunawategemea hawa hawa wageni ndio watatuwezesha. Kuna wengine bado hapa ni kama robo ya kijiji imepata, bado njaa inaendelea, tunazidi kuomba misaada, lakini nina imani kutokana na imani ya mwenyekiti wetu Arif Tanzania, anaweza akatamka tamko lake na akaweza kuwaambia hawa wazee waliokuja wahisani hawa, na sisi tukaweza kufanikisha zaidi ya hapa. Jamani, kila tunaposwali tuwaombee wenzetu, tuache kulalama, tuache kulalamika. Mwenyezi Mungu anasema ukiridhika na kidogo basi atakupa kingi. Usipo leo umepata wewe, kesho akipata mwenzako usikasirike. Naomba tafadhali Mwenyezi Mungu ajalie uongozi wote uliokuja, wenzetu waliotoka Ulaya, waliotoka Dar es Salaam, wote wamekuja kwa ajili yetu. Hebu angalieni ni mfano gani ambao unaweza ukatokea, watu wanagawiwa vyakula kisha wanapewa miradi ya kutafuta maisha. Arifu Tanzania anawawezesha watu hadi kutafuta miradi. Miradi yenyewe kama hivi hapa kuna mashine za kufyatulia tofali. Mtu ukipata mashine ya kufyatulia tofali tayari ukishapata msingi wa kununua simenti na mchanga, maisha yako yanakwenda. Ukishapata mkaa, mama ntilie, umepata mkaa, unapika chakula, unawauzia watu, hela ya kula nyumbani haikupigi chenga mama. Baba, unapata balo la kanzu hapa, unaenda kwenye kibanda unatundika, unawauzia waumini wenzako. Kwanza unapata thawabu mbili. Sababu ya kwanza, yule unayemuuzia na yeye atakuwa na hamu ya kuingia msikitini kwenda kuswali.
Sababu ya pili, ile hela utalisha watoto wako na utawanufaisha watoto. Lakini haya yote yanayotendeka ni jitihada ya mwenyekiti wetu Arif Tanzania, ndio anayeyafanya haya yote. Tuzidi kumwombea dua huyu kijana, Mwenyezi Mungu amuondolee mabalaa, husuda zimtoke, chuki zimtoke, fitna zimtoke, uchawi umtoke, aendelee na kuhudumia jamii. Wageni wetu tunawaombea salama, muende salama mnakoenda. Tumenufaika, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru sana, asante.